Kuwa akipatana na watu wengine huko anakuwa na ugonjwa wa AIDS, eh? And the problem continues of diseases and what and nini nini. It's a big thing if you do the research of it. Not only 4,000 people are dying, but you can calculate at the end of the day, maybe about 20,000 per year wanakuwa affected na shida hizo za watoto kuanza kwenda shule, watoto kusumbuka, no wisdom of the father, and all this thing goes and on and on and on. Kitu tu kuweka sheria between the traffic and the court and the government, only that. Very simple. Hizi magari iko barabara all the time. Eh? Siku hizi naonaga gari ikisimama na ikisimamishwa namna hii barabara, askari anaenda direct kwa dereva akachukue pesa. Hakuna kitu kingine. Hata kuangalia kama gari iko na bolt za miguu, nati za mguu, hakuna. Hata kuangalia kioo pale juu, hakuna kitu unaangalia hapo. Eh? Hata sasa hii mambo ya kuangalia insurance, umeandikwa na insurance? Kama ni polisi, hujaandikwa na insurance, umeandikwa na serikali to make sure the car is in condition. Eh? Ingine haina number plate, ingine haina signal, ingine haina brake light. Unaona wengine magari wanakuja wanaingia wengine usiku kwa sababu hakuna brake light, hakuna mataa gari nyuma. Those are the things we should do. Na iko na sheria iko. Let me tell you, we have the best sheria za Kenya, but who to implement? Hakuna mtu wa kuimplement. I think we have a big, big, big problem ile tuko naye. Na Your Excellency, ile kitu ningeomba kubwa sana, hii mambo ya mashamba, please, if you can sort out the issue of shambas and the numbers which we have. Najua hata mashamba ya IDPs, Kibaki alinunua 176 shambas. Some shambas were not settled, IDPs. Najua watu wanasikia IDP, serikali inaona kama ni shida kubwa sana. No money is needed to settle the IDPs wale wamebakia. There is names, although waliingia mambo ya ukora sana. And kuna mashamba inapewa sasa na watu, watu ndio wanalima. Eh? Administration ni nini, madisi nini, ndio wanakatakata hiyo mashamba wakikula na raia wakora, na hiyo mashamba iko. Na it was bought for settlement. Iko hata Mumias yuko wapi, iko Nyanza iko mashamba ilinunuliwa, watu wanasumbuka, hatuwasaidii walime, wae settled. And many shambas with the title and cases are necessary. Kesi ambayo haina sababu yoyote. Watu wanauana kwa sababu ya mashamba. You have the title, the shamba is yours. Eh? Lakini siasa ya ukabila na ya pesa nane inaingizwa hapo ndani, siasa ya ukabila. Eh? Wakati shamba ilikuwa ya mzungu, ni nini ilikuwa inafanya iwe respected? Sasa ikiwa Mwafrika mwenzako mnaingia ukabila, mna hijack mashamba, mnakula mashamba ingine kwa njia haifai, mnaweka siasa ya ukabila, mna stick mashamba ingine kwa siasa ya ukabila. Eh? This thing, Your Excellency, should be so. There are so many work. Hata ukikaa ofisi namna hii, I think utaweza kuamka kwa kiti kwa ile kazi unafanya. Supplementary budget hivi fanya. Those are the way. Supplementary budget you are signing. Nasema hii inaenda huko, hii inaenda huko, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi. Yeah, those are the kind of work. Usikimbizwe na watu wa kuweka pressure mingi for nothing. Iko haja gani kuongoza ukose kumaliza, ukufe kwa sababu ya pressure, ukose kuwa na health mzuri kwa sababu ya pressure? Hiyo vitu yote, hawa ni wale wale wana Kenya wale, haya si wengine, eh? Na niulize ya mwisho nikimalizia, I have no problem with Raila Odinga, lakini mimi nauliza, tuende kwa historia, ni serikali gani ameingia akaiwacha ikiwa na amani? Ni serikali gani ameingia na akatosheka kwa hiyo serikali ya?